Haya, niko na waziri wetu Mheshimiwa Julius Ogamba ambaye ni waziri wetu sasa wa elimu. Pigeni makofi.
Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende mong'inyorete ntwachete aiga togakora egasi na inwe. Your Excellency, I want to thank you very much for getting time to come to launch these programs, especially on education and electricity. Na nataka kuelezea kwamba kwa niaba yangu mwenyewe na niaba ya watu wetu hapa, tunashukuru kwa kunichagua kama Minister wa Education. Na nihakikishie watu wetu nitafanya kazi kwa bidii kuensure kwamba maneno ya shule zetu, maneno ya masomo Kenya hii yametimika. Nilipata simu mingi sana za walimu wakisema wako na shida fulani. Nimesikia hiyo malilio. Nitaongea na mkubwa wangu ili tuweze kuona njia tutasaidia nyinyi kwa ile shida iko pale. Ile shida yote iko katika kwa elimu. Mimi naomba tufanye kazi pamoja na stakeholders wote ili whatever decision we make in the education sector, it must be in the interest of the learners. Every morning that I'll be waking up, I will ask myself, nitajiuliza, hii kazi leo naenda kufanya inasaidia wananchi wetu? Nikianza kwanza ni yes, hiyo kitu nitafanya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru na nakuhakikishia nitafanya kazi kwa uaminifu, integrity and everything else that is required under the constitution, especially under Article 129, kwamba hii kazi nimepewa ni kazi ya wananchi. Nitafanyia wananchi kazi chini yako, kwa direction yako. Asante sana, Mungu awabariki.
Wacha nimuite mbunge wa Kinangop anaitwa Zachary Kwenya. Mnajua kuona mtu kutoka Nyandarua? Niko hapa awasalimie.
Watu wa Kisii, Buyamure.